Bwana kwa kusamehewa dhambi. Ni kwa sababu kama kuna ule alikufiwa, mimi ndio nimefiwa. Praise God.
Amen.
Lakini hata kama nimefiwa, sina huzuni ndani ya moyo wangu. Ni kwa sababu najua ile kitu ilifanya akufe juu yangu ama juu yako, ni ili niwe na tegemeo, niwe na tumaini la kupata uzima wa milele. Praise God.
Amen.
Nimekuwa kwa hii wiki yote nikitembelea hizi vitabu nne kutoka wakati Yesu alizaliwa akaingia katika kuhubiri, katika kutoka kitabu cha Mathayo, Mark, Luke. Praise God.
Amen.
Na nikamalizia na hii ya John. Si hata sijasoma, lakini ilinibidi nisirudie, na nikakuta uzito katika kitabu cha John. Praise God.
Amen.
Huyu mnenaji John alinena mambo magumu na ya ndani na ya kunihimiza kuhusu Yesu, kwa sababu nia ya Yesu ilikuwa nipewe neno, nishike neno ili nirithi uzima wa milele. Praise God.
Amen.
Nikarudi nyuma kidogo katika kitabu cha Old Testament, the book of Exodus, chapter 12 and verses 46. Ungesoma kidogo tu. Pasaka sio leo, Pasaka ilianza kitambo. Na nia ya Mungu na mapenzi ya Mungu ilikuwa kusudi la Mungu kwangu na kwako ilianza kitambo, haikuanza jana.
Exodus. Exodus
Exodus 12 hasa 43.
Ni kitabu ya Kutoka 12 mstari wake ni wa 43. The book of Exodus chapter 12 and verses 43. The Bible says, Bwana akaambia Musa na Haruni, amri ya Pasaka ni hii, mtu mgeni asimle, lakini mtumishi wa mtu awaye yote aliyenunuliwa kwa fedha, ukiisha kumtahiri, ndipo hapo atamla Pasaka. Akaaye kwenu hali ya ugeni na mtumishi aliyejaliwa wasimle Pasaka, na aliwe ndani ya nyumba moja, usishukie nje ya nyumba nyama yake yoyote, wala usivunje mfupa wako wao wote, na wafanye jambo hili mkutano wa Israeli wote.
Amen. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia Mungu kutoka mwanzo, kutoka zamani, kuna jambo jema alikuwa ameandaa juu yangu na juu yako. Alikuwa ameandaa, ama hata akitengeneza shamba la Eden, alikuwa na kusudi liwe na mwanzo na liwe na mwisho. Praise God. Hapa katikati naye Ibilisi ndani ya Adam akaleta mpaka kati ya mwanadamu na Mungu. Praise God.
Amen.
Lakini Mungu ni mwema na ni mwaminifu, na Mungu ni wa huruma, kwa sababu hakufikia pale. Akaandaa jambo lingine jipya, akaleta mwana wake wa pekee, hiyo kondoo ambayo tumesikia huyu Yesu ndio ile kondoo. Praise God. Na ndiposa unaona hata wakati wale walikuwa nakula hawakuruhusiwa kuichinja, walikuwa nafaa waikule ikiwa mzima, ili hata neno litimizwe lile ambaye hata wakati mtoto wake atakuja kusulubiwa hakuna mfupa hata moja itakuja kuvunjwa.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hii jambo ilikuwa na kusudi kwangu na kwako, kwa sababu kama haingetendeka hivyo, ile maneno ama mpango ya Mungu ingeishia huko in the Old Testament, lakini katika New Testament nikalibiria, nikaambiwa Yesu akaja. Mimi naona Yesu, lakini Yesu alikuwa kutoka mwanzo, kwa sababu tukisoma kitabu cha The Gospel of John inasema ya kwamba from the beginning there was Word and the Word was with God. Kwa hivyo neno ilikuwa mwanzo na ilikuwa na iko na itakuwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikimalizia kutoka Friday jana na hata leo, najua bado tutahimizwa juu ya comforter, kwa sababu bila comforter hakuna mahali naenda. Bila comforter hakuna mahali naenda, kwa sababu mimi nimezaliwa na natajwa kama mtoto wa Mungu. Hata kama niko na ndevu, hata kama niko na kiuka kikubwa, bado ni mtoto wa Mungu. Na mtoto wa Mungu lazima ashikwe mkono. Yesu hii maneno yote amenena kutoka Mark, Kutoka Matthew, Mark, Luke, akamalizia na John. Alikuwa anataka nishike neno. Lakini wakati aliangalia, ukiangalia sana, alikuwa anateta. Mimi nawafundisha neno, mimi nawapea neno, hakuna kitu mnashika. Akaangalia akaona kwa sababu mimi naondoka, siwezi nikawacha hawa watu hivyo. Ile neno ambayo nimewapea lazima niwaachie, ule atakuwa anawakumbusha, na ndio hiyo comforter. Hapo katika John chapter 16 and verse 7, tusome kidogo tu, laini moja tu.
John 16 and verse 7. Biblia inasema hivi 16 verse 7, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa nyinyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyu msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Amen. Praise God.
Amen.
Huyu msaidizi alikuwa akuje aniriviwie, anikumbushe ile yote ambayo nimefundishwa, kwa sababu sishiki. Lakini nikiwa na huyu msaidizi atanishika mkono, ataniinua, atanipeleka na atanifikisha mbinguni. Bwana Yesu awabariki na watendee mema.
Asante sana.